Well and good. Kwa makocha ambao wamepita Simba kwa sasa ambao anaweza akapatikana maybe ni Sven Kishingo, si ndio? Huyu hakufukuzwa Simba, aliondoka kwa sababu alihitajika nadhani na FAR Rabat.
FAR Rabat alipata ofa nzuri zaidi.
Alipata ofa nzuri zaidi, na kuna watu wengi sana wanaamini project ya Simba ambayo ilifanikiwa kwa kipindi cha misimu minne mfululizo ilisukwa pakubwa na Sven. Kwa hiyo ana hiyo ability, lakini nenda katazame CV yake tangu ameondoka Simba. FAR Rabat nadhani amedumu miezi 4, ameondoka amekwenda Aba ya Saudi Arabia, alidumu miezi 2, ametoka huko amekwenda Wydad Casablanca miezi 2, ametoka hapo amekwenda Belouizdad mwezi mmoja na nusu. Lazima ujiulize, yani kuna nini? Yani kocha unadumu mwezi mmoja na nusu afu unafukuzwa miwili, ina maana kutakuwa kama kuna tatizo.
Miwili.
So to me Simba nikitazama wachezaji waliokuwa nao na kwa hali waliokuwa nayo, mimi ningekubali kutoa kiasi cha pesa ambacho Julian Shava anahitaji, kocha wa ASEC Mimosas. Kwanza huyu kocha ana experience na soka la Afrika. Unajua amekuwepo toka mwaka 2011 Afrika. Aliletwa kutoka Ufaransa akaanza kuifundisha timu ya vijana ya ASEC Mimosas. Wamemuona anafaa 2018 19 wamemkabidhi timu ya wakubwa. You see, ASEC imekuwa ni timu ambayo inabomolewa kila mwaka, lakini anajua kutafuta proper replacement. Ni muumini kwanza wa kulea vijana, you see, lakini pia tactically ni kocha mzuri sana wa kutengeneza timu ya wakubwa na ikaleta matokeo ya papo kwa hapo. Nenda katazame ile intake ya kina Aziz Ki ameondoka, kina Karim Konate amekwenda, au akina Pacome Zouzoua ambao walikuwa wapati nafasi ya kuanza mara kwa mara wamepata nafasi, wameanza kucheza. Akina Poku wamepata nafasi. Then imekuja hii intake ya kina Pacome Zouzoua ameondoka, akina Kouassi Otola yao wameondoka. Sasa hivi unaona kuna wachezaji wengine pia amewapa nafasi, wanacheza, timu inafanya vizuri, ipo hatua ya makundi. Nikijaribu kuangalia kikosi cha Simba, ninaona kumekuwa kuna ufinyu wa kuamini vijana. Wanatakiwa kuleta mwalimu ambaye pia ana hiyo trust kwa vijana. Yaani nikiangalia kama akina Duchu, akina Israel Mwenda, akina Kazi pale, bwana mdogo huyu mshambuliaji anaitwa nani? Mzanzibari yule.
Ndio, nakumbuka.
Ya Mzanzibari yuko pale. Ni vijana ambao unaona kabisa wana kitu, lakini
Wamestaki kutokana na mifumo ya mwalimu pia.
wanahitaji kupata huyo mwalimu ambaye tactically ni mzuri. Kitu kingine ambacho kinanivutia kwa Julian Shiva ni aina ya mazoezi ambayo wachezaji wa ASEC Mimosas wanapewa. Brother, nenda kaangalia wachezaji wote wanaosajiliwa kutoka ASEC wako fit kweli kweli. Yaani wako fit physically, technically wako fit kweli kweli. Kwa hiyo inaonekana ni moja kati ya mwalimu ambaye anajua kuwatrain wachezaji. So ingekuwa ni vizuri unampata mwalimu kama yule afu unampa uhuru wa kumtafuta fitness coach wake ambaye anamjua, kwa sababu walimu wengi sana huwa wanapenda kwenda na walimu wao wa viungo. Sasa unampa uhuru wa kuleta mwalimu wa viungo ambaye anamwamini yeye, kwa sababu anajua aina gani ya mazoezi watapata wachezaji. Nadhani Simba wangeweza kutoka hapo walipo na kwenda mbele zaidi. So to me hakukuwa na haja kubwa sana ya kupeleka jicho wapi wapi wapi. Nenda kaivunje ASEC. Tulikuwa tunazungumza asubuhi hapa, Jojobo anazungumza wachezaji wa Afrika Magharibi wanalipwa dola 1500, si ndio?
Mzigo upo.
1500 zenyewe ni kubwa.
Sasa unakuta
1500 yenyewe ni kubwa.
mchezaji obviously mchezaji anaweza kuwa analipwa pesa nyingi kuliko mwalimu. Kwa hiyo timu kama Simba anaweza kuafford hata kumpa hata dola 6,000 mwalimu kama yule pale. Mlete, mkabidhi timu. I'm sure yule anaweza kufanya kazi sahihi.
Okay, tusubiri tuangalie nini ambacho kitafanyika, nani atapewa mikoba Msimbazi pale, na hili.